Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, much love to you, much love to Irene Ola. Mimi napendaga kumuita Irene Alola. Napenda sana kuliita hilo jina kwa sababu ndio jina ambalo pia yeye mwenyewe analipendelea mrembo huyu. Lakini pia napenda kumuita mama wa mtoto wa ALIKIBA. Of course kuna majina mengi na uhakika pia Mwana HAS_BILLION umekuwa ni mdau kabisa wa kwanza kuwa unafuatilia yale ambayo amekuwa akijitokeza mitandaoni. Kwa hiyo nina uwezo wa kusimama na kusema kwamba wewe ni sehemu ya wale ambao wamekuwa wakijitokeza. Nikwambie tu neno moja Mwana HAS_BILLION, ya kwamba mrembo huyu bwana ni sehemu ya warembo ambao kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yake anajitambua tena sana tu. Ni mrembo ambaye huwa hapendi shofu za ajabu ajabu. Ni mrembo ambaye amekuwa akifanya vitu ambavyo yeye anajisikia kufanya hata kama wewe haupendi. Ni mrembo ambaye amejaliwa pia kuwa na elimu yake kichwani, lakini pia ni mrembo ambaye amelelewa kwenye mazingira ambayo anatambua nini maana ya maadili. Unapotaja warembo ambao ni wanawake wa wanamuziki Tanzania wenye uwezo wa kuibeba. Nakumbuka siku moja hivi nilikuwa na mrembo wangu hapa akaniambia inaitwa Shifa. Shifa, mwanamke mwenye shifa, mwanamke ambaye anatunza maadili yake binafsi, uongeaji, mwanamke ambaye anajua namna gani ya kuvaa, mwanamke ambaye anayalinda matendo yake, mwanamke ambaye ana kila sifa ambayo Mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unahitaji kutoka kwa huyo mwanamke. Lakini pia ni mwanamke ambaye amejaliwa muonekano, hata kama sio mtu wa shofu sana. Ukimwangalia mrembo huyu, mke kabisa wa ALIKIBA halali wa ndoa, aliyeweza pia kumtunuku zawadi ya mtoto, ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine pia anaitambua future ambayo yeye anakuwa anaihitaji. Mbaya zaidi, habari zimekuwa ni nyingi kuhusiana na yeye kutoka vizuri na ALIKIBA, mambo ambayo yananifanya pia HAS_BILLION ni baki na mshangao, like what? Serious? Mbona ni mwanamke ambaye watu wengi wamekuwa wakimwangalia, mwanamke ambaye amekuwa akitoa pia mitazamo chanya, wazungu wanasema mitazamo positive kwa ajili ya wale ambao wamemchagua na kumfanya kuwa role model. What is this? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini Irene Alola unafanya hivi kwa king wetu? Hebu natambua kwamba Tanzania inajivunia sana kuwa na mwanamuziki kama ALIKIBA. Ama ndo sababu za ALIKIBA kuanza kuposti posti siku hizi video anacheka cheka tuzielewangi sometimes zile, unajua. Are you the reason? We have a lot of questions. Maisha yetu yamebaki na maswali mengi. Irene Alola, unamfanya nini ALIKIBA wetu? Mwanaume aliyejaliwa kumaintain kazi za mziki since that day mpaka leo hii amekuwa ni mwanaume ambaye anafanya vizuri up to this time. What is allowed? Maswali limekuwa ni mengi, lakini leo alichokiposti mke wa ALIKIBA ndo kitu ambacho mimi niko tayari kukiweka karibu na masikio yako pia. Ameandika hivi. Kwanza kabla sijausoma huu ujumbe, nikwambie kwamba huu ujumbe nimeupata kutoka kwa ALIKIBA kwa mara ya kwanza, na ujumbe wa ALIKIBA pia nitausogeza kwa ajili yako ili uweze kusikiliza mwanzo hadi mwisho, utambue nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya ALIKIBA pamoja na mke wake. It is a sad news in one way or another. Mke wa ALIKIBA alienda kwenye akaunti yake ya Instagram. Mara baada ya kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, akaweza pia kuandika ujumbe ambao yeye alihitaji wadau waweze kumwandikia. Najua message in bubble zimekuwa ni nyingi mpaka huenda ameshindwa kuzitumia. Aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: A man anayemuingilia sio maana ambayo unaifahamu wewe. Akaweka pia hashtag, akasema no, hii ni slash by the way. Akasema anayempangia, yani kumpangia life mwanamke asiyemhusu anaitwaje?
A man anayemuingilia kumpangia life mwanamke asiyemhusu anaitwaje? Ni swali ambalo ameliandika mrembo huyu kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini hauhitaji kutumia nguvu sana. Una uwezo wa kuona kile ambacho nishakusogezea, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha nakuwa nakusogezea mwana HAS_BILLION. And I know tayari umeshaiona. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvisogeza na kuviweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Nikasema no, ni lazima uvifahamu, na of course pia nikapambana kuhakikisha kwamba unavifahamu, na kama ambavyo unaweza ukawa unaona, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Ameandika hivyo, mimi nikaiona nikaisogeza pia kwa ajili yako. Hakuishia hapo mwana HAS_BILLION ametupostia pia post nyingine ambayo inaonekana inaendana na kile ambacho alikuwa amekiandika, ambacho tayari umeshakisikia na mimi pia nimeshakisoma. Ametupostia vitabu vitatu hivi ambavyo vinaonesha wanawake kwa mbele kwenye majarada hayo. Cha kwanza kabisa kimeandikwa hivi: The Smart Money Woman. The Smart Money Woman, ambacho kwa haraka nadhani tunatambua kwamba anazungumzia mwanamke ambaye ametuliza akili kuitengeneza pesa. Ameandika hivyo, and I know you got it. Lakini pia akaja akaweka pia picha nyingine ya kitabu kingine pia ambacho kimeandikwa TOK. E ya mbele sioni vizuri, sijui ni E ama sio E, lakini kimeandikwa TOK Makinwa. Wale ambao wamekuwa ni wasomaji wa vitabu basi wanaweza pia kuja hapa kwa njia ya comment wakatuambia pia wao wanaelewa nini, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipata nikasema sina budi kuweza kuvisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Na kitabu cha tatu ambacho likiandika kinasomeka hivi: The Money Tribe. The Money Tribe. Na kwenye The Money Tribe alichokiandika yeye ameweza kusindikiza na maneno ambayo ni sehemu ya maneno ya usindikizaji, akasema perfect, akaweka emoji viwili vya mkono vile vya perfect. Mwana HAS_BILLION, mrembo wangu, najua wewe ni mtumiaji mzuri wa hivi kuliko hata mtu wangu ambaye amekuwa ni mfuatiliaji, so na uhakika kwa asilimia kubwa zaidi wewe ni mtumiaji wa hivi vi emoji. Akasema perfect trending book in Africa, akaweka emoji za Africa. Then akasema you will not regret reading this, so sites and keep them coming. You know what? Trending books in Africa, you will not regret on reading this. Akamemaliza. Mimi kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na kila update. Endelea kwa sehemu ya Has Video ni kwa ajili ya kupokea ujumbe mzito ambao ALIKIBA ameushusha kwa ajili ya mke wake huyu, mara baada ya mke wake pia kuweza kuonekana kuna mengi ambayo yanaendelea chini kwa chini, chini kwa chini. Make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuzipokea updates ambazo zinakuwa nazileta kwa ajili yako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.